Mawakili wa rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo wamewasilisha hoja hii leo mbele ya mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC kuitaka mahakama hiyo kumwachia mteja wao bila masharti yoyote. Dov Jacobs, wakili wa Gbagbo, anasema inabidi mteja wake aachiliwe huru wakati waendesha mashtaka wanakata rufaa dhidi ya uamuzi wa ICC ya kutomkuta na hatia. Mahakama hiyo ilifutilia mbali mashtaka ya uhalifu dhidi ya ubinadamu Januari 15, ikieleza kwamba waendesha mashtaka wameshindwa kutetea kesi yao dhidi ya Gbagbo. Serikali ya Ivory Coast ilikuwa imewasilisha hoja mbele ya ICC kwamba ikiwa Gbagbo ataachiliwa huru na kurudi nyumbani, huenda ikasababisha ghasia nchini humo. Wakati huo huo, mawakili waziri wa zamani wa vijana wa Ivory Coast Charles Ble Goude wamewasilisha pia hoja kama hiyo kumtaka mteja wao kuachiliwa huru baada ya kufutiliwa mashtaka na mahakama hiyo. Mamia ya wakazi wa mji wa Yambio, Sudan Kusini, wametoa wito wa kupatikana amani na kukomesha vita vyenyewe kwa wenyewe nchini mwao mara moja. Wakazi wa mji huo walikutana jana chini ya usimamizi ya ofisi ya kulinda amani ya Umoja Mataifa nchini Sudan Kusini kwa ushirikiano na kamati ya taifa ya utawala wa mpito. Mkutano huo una lengo la kuwaelimisha wakazi juu ya mapendekezo yaliyomo kwenye mkataba wa amani uliotiwa sahihi na pande zinazozozana nchini humo hapo Septemba mwaka 2018 na kuwahamasisha ili wawe mabalozi wa amani. Wajumbe kutoka maeneo ya vijijini katika mkoa wa Equatoria Magharibi walihudhuria mkutano huo na kuwataka viongozi wao kufufua tena makubaliano hayo ya amani na kuyatekeleza kama walivyoahidi. Baraza jipya la mawaziri la Lebanon limeidhinisha mpango wa kunusuru uchumi wa nchi hiyo, huku wananchi wakishuku ikiwa mpango huo utaweza kufufua uchumi wao. Mpango huo una lengo la kufufua uchumi uliodumaa kwa miaka mingi wa taifa hilo linalokumbwa na maandamano kwa miezi kadhaa sasa. Waziri wa habari, msemaji wa serikali Manal Abdel akitangaza mpango huo amesema baraza kamili la mawaziri kwa sauti moja limekubaliana na mpango huo. Mpango huo unatazamiwa kuwasilishwa mbele ya bunge wiki ijayo ili kujadiliwa na kuidhinishwa. Lebanon imekumbwa na maandamano kutokana na mzozo mkubwa wa kiuchumi kuwahi kutokea nchini humo tangu miaka ya 90 na kumlazimisha waziri mkuu Saad Al-Hariri kujiuzulu mwezi Oktoba. Na wapinzani wa mpango wa serikali ya Ufaransa ya kufanya mageuzi katika mfumo wa malipo uzeeni wamerudi kwenye maandamano hii leo wakitaka mpango huo ufutiliwe mbali. Maandamano yanafanyika wakati serikali ya Rais Emmanuel Macron inajitayarisha kuwasilisha mapendekezo yake mbele ya bunge ikidai kwamba mageuzi ya pensheni ni muhimu na inahitajika kuwepo kwa mfumo mmoja tu ya malipo ya uzeeni nchini humo. Maandamano yamefanyika katika mji mkuu wa pili wa Ufaransa wa Marseille na Bordeaux.